Nao pia unaendelea kuwavutia mabondia wa kike wengi sana katika nchi hii ya Kenya. Mwaka jana tumeshuhudia wachezaji tofauti wakisajiliwa na timu tofauti, na kuna mchezaji mmoja mwanandondi wa kike anaitwa Frizza Anyango. Yeye ni mmoja wa mabondia ambao walivutiwa na ufanisi wa magwiji kama vile Elizabeth Andiega, na kwa sasa Frizza anapania kutaka kufanya makuu sana katika mchezo ule wa ndondi haswa ughaibuni, kama anavyoniarifu Jeff Mogire aliyezungumza naye safari yake huyu Bi Frizza.
Idadi ya wanawake wanaojiunga ndondi nchini Kenya inazidi kuimarika kila uchao. Frizza Anyango ni mmoja kati ya mabondia waliovutiwa na analenga kufanikisha ndoto ya kuibukia bondia tajika nchini.
Boxing nimekuwa nikiona Liz akitrain, Olympian. Amekuwa akiweka more effort. Nimemwona hata akitrain, so inanipatia, akiniambia jaribu. Alikuwa coach hiyo time. Alikuwa ameni coach. Sasa akaniambia, lakini roho ilikuwa nika staki, naogopa. But the moment nimeanza training namuona ako na perseverance, endurance, ikanipush. I feel like naweza fanya hii kitu.
Akiwa na umri wa miaka 20, Frizza anajituma kuwavutia makocha kwenye mashindano yajayo ya ndondi jimbo la Nairobi ili kuteuliwa kuwakilisha Kenya kwenye michuano ya kufuzu Olimpiki nchini Senegal mwezi ujao.
So far nimeingia, I love the sport. Najiona nikiwa Olympian, at the same time nicheze Kenya, nishinde gold. Yeah, I just love this sport.
Frizza anashiriki uzani wa kadri wa light welterweight. Anaota kuiletea Kenya tija, lakini changamoto za hapa na pale zinaonekana kumlemea bondia wa kike.
At least ungepata watu wanatusupport. As in unafanya boxing but unaweza pata unga yako inakuwa ni easier, but ukipata unataka kucheza boxing na hiyo ndio unategemea inakuwa hard, so unapata watu wana drop out. Wasichana wengi wameanza wame drop out juu inabidi warudi kwa mahustling, watafute kitu ya kufanya.
Chimbuko la ujana wako ni vipaji vyako, ubunifu unaoleta kwenye maisha na uhusiano wako mzuri na watu. Unapojifunza kufanya hivyo, bila shaka utafanikiwa hata zaidi. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Naam, na bila shaka bondia Frizza safari yake ndio inaanza, tukiwa tunatarajia atapewa kile anachostahili na kile alichokiomba, kwa sababu mtu hupewa kile anachojaliwa, wakati mwingine sio kile anachokitaka. Tunatarajia kwamba huenda akafuzu na kunyakuliwa katika kile kikosi kitakachowakilisha Kenya katika michuano ya Olimpiki upande ule wa boxing. Na sasa tumwangazie huyu mwenyekiti wa klabu cha Simba FC kule nchini Tanzania. Wanyama wenyewe nguvu moja, wanajulikana kwa wanavyotawala ligi ya soka nchini Tanzania misimu hii ya hivi karibuni, na anaitwa Mohamed Dewji. Yeye amekutana na rais yule wa shirikisho la